Watani wa jadi wa Simba Sport Club na Da Young Africans tarehe 25. Mzee wa Kilinge, mambo vipi?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu na tupo sana. Namshukuru Allah kwa kupumua, umeelewa vizuri, ambapo pumzi ambayo hatulipii ushuru wala kodi wala pango, ni kulipia kwake ipumzi. Baadaye usipofanya ibada na kumrudia Mungu wako, baadaye utaenda kukutana nacho kwenye kaburi.
Ndio. Amin. Sasa tarehe 25 tunakutana, lakini nje huku tunasikia kwamba kuna watu wanasema kwamba hatuchezi, wamechukua na wenyewe ya kwenu kwamba na sisi hatuchezi.
Hatuchezi.
Wewe unazungumziaje swala hili Mzee Kilinge?
Tunacheza kiroho safi. Sisi Yanga Afrika slogan yetu, tunacheza kiroho safi. Umeelewa?
Ndio.
Tulisema hatuchezi tarehe 15. Umeelewa vizuri? Na kweli hatujacheza. Umeelewa?
Ndio.
Alafu tukaja ikapangwa tarehe 25.
Ndio.
Umeelewa? Nilimsikia mzungu mmoja anajumlisha kwa 25 na 15 45. Sasa hatari sana. Hii tunacheza kiroho safi. Jezi zimetoka kabisa, tunacheza kiroho safi. Unajua hawa hii nyimbo walianzisha wao wenyewe.
Ndio.
Hatuchezi. Walianzisha Simba na wamerudia kule kule. Unajua Simba mtoto tu. Mtoto yake nepi analala na mavi. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kama kweli huyu kidume kweli asilete hiyo timu yake. Umeelewa?
Ndio.
Asilete timu yake. Hana uwezo wa kugomea hiyo mechi.
Kwa nini umesema hana uwezo?
Nitatembea hapa ninakunya ninapaka mavi mpaka Kimara. Nimevaa boxer tu. Natembea hapa ninakunya mpaka Kimara, afu naenda Spengo pale, muchukue mbichwa mutumbukize kwenye mavi yale. Afu miguu iwe juu asipocheza hii mechi.
Lakini ni kwa nini unakuwa na uhakika zaidi kwamba aweze kagomea mechi hii?
Simba na propaganda wewe, wajui Simba na propaganda. Simba na propaganda na watoa kwenye reli wa mashabiki wa Yanga wasijiandae kuendea katika hii dabi.
Ndio.
Wazee wao wanaokutana usiku, tunajua wanapokutana wanachokifanya. Umeelewa? Alafu akija nje ya kamera wanawatuma wale wasemaji wao, nendeni mkaseme hatuchezi, wengine tuseme tunacheza. Yaani kwa korofisha Yanga kule, kwa korofisha Yanga. Umeelewa?
Ndio.
Sasa huu mtego sasa tuingii. Timu wao wanaleta.
Ndio.
Chukua maneno yangu, timu wao wanaleta, nitakupa laki. Wasipoleta timu nitakupa laki.
Lakini unataka kuniambia kwamba hawatoweza kufanya mpango kama waliofanya tarehe 8?
Hawezi kusubutu. Kwanza naomba mamlaka ya uwanja. Hakuna Yanga wala Simba kwenda kufanya mazoezi ule uwanja. Kila mtu akafanya aliko. Ule uwanja tunaujua vizuri tu.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Wao wanataka waje pale na mbuzi ili wakorofishe tena ionekane lawama. Hakuna Yanga wala Simba kwenda kufanya mazoezi pale. Tuwe tukafanye huko huko. Umeelewa?
Ndio.
Tukafanye huko huko, kila mtu Yanga yuko Town na yule alikuwa yuko kwa Bunju kwenye garden. Umeelewa? Tukutane siku ile ya Jumatano pale saa 11 tukauane vizuri, tukachubuane damu. Sawa?
Ndio.
Hizo zote wana Yanga, nataka niongee na wana Yanga leo. Hizo zote Simba anazozileta ni propaganda kwamba hawachezi mechi. Sawa? Hawezi yani hawezi safari hii mamlaka yani kuichezea mamlaka namna hiyo. Kama atachezea mamlaka namna hiyo, tunaenda pa TFF tunawazibua bakola wote wale TFF. Wakigerisha hii mechi TFF tunaenda kuwazibua bakola wote TFF, Karia, Kidau, tunaenda kuwazibua vibao. Hii mechi haigerishwi mtu. Hii mechi haigerishwi. Sasa wana Yanga wakae mkao kula, wajiandae kwenye matawi sehemu mbalimbali mikoani mote, tuungane tusafirie hii mechi dabi, tuiandae kikubwa, twende na chupi 249 58. Sio kwenda kitoto. Tunajua tuna wachezaji tofauti na Makolo, tuna wachezaji wakubwa mno sana sisi, tuna wachezaji wakubwa mno sana. Mchezaji mmoja mmoja hawezi kwenda kupata kwa Makolo.
Ndio.
Sawa? Sasa sisi tusisafiri na hawa wanaotuambia hakuna kucheza.
Hatuchezi. Hii mechi inachezwa wananchi. Hii mechi inachezwa. Hii ni mtego. Huu mtego wao sisi ni mtego mavi tunaita. Huu mtego mavi. Wanakutana usiku, asubuhi anasema wacheze. Wanakutana usiku, yani tunawaona wanakwenda kuchinja mambuzi huko kwenye nani katikati ya bahari. Kwani wanaenda mechi gani? Yaani wewe Simba wakodi, yani Simba wamefikia sehemu, si ndio? Wanachukua boti, wanapakia mbuzi kibao, wanaenda kuwachinja kwenye katikati ya bahari. Alafu yani kwa kumchinja nani tu? Kagera. Kwa kumchinja Kagera? Nauliza. Hilo boti mlilo kodi ile mkaenda nayo katikati ya bahari kuchinja mbuzi 20 wale. Mavesha sanda wote mbuzi, yani mbuzi wa mavesha sanda. Tumeona baba, wewe mchezo mdogo.
Lakini mara nyingi tumekuwa tukifahamu MZEE wa KILINGE kwamba umekuwa mechi kama hizi kubwa huwa kuna mambo ambayo
Kuna kicheko kingine. Inaweza ka kicheko kitamu, kicheko kingine cha huzuni. Mnajua bwana wamepeleka mbuzi kwenye, kama unaendea Zanzibar katikati hapo. Umeelewa vizuri eh? Kwenye mkondo mkubwa mbuzi wao wamepakia 20 nzima mavesha sana wameenda kuwachinja hapo.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Ehe, tunajua mlichokifanya. Tunajua. Sasa kuendelea katika hii mechi, ninachokuambieni, mmefanya hiko mlichokifanya tunakifahamu. Alafu nje ya kamera mnasema nyie hamchezi. Wakati huku mnaungurumisha na mikafala kafala yenu ya ajabu ajabu ya. Sasa sisi watoto wadogo, sisi wakubwa, nyinyi ndio mmetoka ubavuni kwetu, ni madunduka. Tunamjueni A to Z kwamba mnakunya wapi, mnalala wapi, hayo mambo mnayofanya. Hamutuingizi kwenye mkenge wana Yanga. Hii mechi sio kwenda kitoto, twende kikubwa. Mimi MZEE wa KILINGE nimemchukua jini mmoja kutoka Canada.
MZEE wa KILINGE.
Sasa hivi nimeenda Canada.
Umeenda Canada?
Sasa hivi nimeenda Canada.
Mzee, kuna jina anatokea Canada, MZEE wa KILINGE bwana.
Sasa mimi nakueleza. Nimeenda kuchukua jini Canada sasa hivi. Jini Canada, nimeenda kuchukua jini Canada. Anaitwa Natuha.
Sasa huyu jini gani kutoka Canada anaitwa Natua? Si Mchina huyo.
Oh, anaitwa jini huyo anaitwa Natua.
Na.
Jina lake ndefu Natua Dazili Inaha.
No mzee.
Huyo jini anaitwa Natua Hazili Inaha. Huyo jini.
Mzee KILINGE. Na kwa nini umeamua kumchukua huyu kutoka Canada?
Ninakwambia. Nimechukua huyo jini huyo Natuha kwa sababu hasa ameenda kuchinja mbuzi katikati ya bahari. Wamevesha nani hizo sanda. Sasa nimeamua kumchukua huyu jini Natuha huyu. Huyu Natuha huyu kazi yake. Wasipeleke timu kama ilivyo tuchezi. Wasipeleke timu. Wasipeleke timu. Kwa sababu hiyo misukuo yao, mambo wanayofanya yote sisi tumeijua. Au mbuzi walikuwa ni kuchinjia. Nyinyi sisi tuna akili yake kubwa. Huyo Natuha, mimi nimeenda kuchukua jini Natuha. Hapa kesho nimeongea na wazee wa Kilinge kule Mueda. Kule Mueda. Nimewaambia wanipe jini mmoja huyo. Huyo jini mrefu mmoja huyo. Unaona bwana, anaitwa jini huyo, sijui niseme. Anaitwa Sambira. Huyo jini anaitwa Sambira.
Kuna Natuha, kuna Sabra.
Kuna Natuha, kuna jini Sambra.
Sabra
Huyu jini anaitwa Sambira adhuhu walahu chalaha za dhuraha.
ana kazi gani huyo? Huyo wa Kiafrika.
Huyo magoli yale yanajirudia tena matano yale tuliofunga.
Manake ni mtu
Chukua maneno yangu, utakuja kuchukua 300,000 hapa.
yaani magoli ya kujirudia.
Yale matano. Yesu mna mzee wenu kule mmemvesha kofia nyekundu ile. Ndio anapokea waganga. Sasa mtatuambia kilichotoa kanga manyoya kitu gani katika hii mechi? Tunaenda kikubwa kweli kweli, wana Yanga. Twendeni kikubwa kweli kweli katika hii mechi. Twendeni, hakuna muda wa kucheka, hakuna muda wa kucheka. Ukicheka na nyani shambani utavuna mabua. Hii mechi tunaenda kikubwa kweli kweli. Hii mechi awile mwana awile mundu. Mimi sielewi na mke wangu toka imekuja hii tarehe. Mimi nataka niwaambie wana Yanga, chakarikeni, acheni propaganda, acheni kujivunia mchezaji huyu mzuri, huyu sijui nini anapiga chenga nyingi, anafanyeje, anafanya hivi, anapiga chenga hapa anaenda na kisigino. Tuache.
Ndio.
Niko serious MZEE wa KILINGE. Mimi mliposikia nimeenda kumchukua jini Natuha, nimeenda kumchukua kweli jini. Kuendea hii mechi. Hii mechi nimesema kabisa hii.
Sijalala, siwezi kulala ndani na mke wangu hata siku moja kuiendea mechi. Kwa sababu hawa hivi umewahi kupata picha kwamba hawa wakitufunga hiyo mechi yani inakuwaje? Umewahi kupata picha hiyo? Wakitufunga hawa kunguru hawa, wakatufunga sisi pale wakachukua wao kombe. Yaani umewahi kupata picha mechi itakuwaje? Yaani sisi tutaweka wapi roho zetu sisi? Mimi wa Kilinge nitakaa wapi? We, hapo niliacha litokee hilo. Hapa baby mtu kombe. Tunabeba si yetu.
Du.
Sisi tunabeba si yetu hii ya ule mwana ule mundu. Hii tunabeba sisi tu. Haiwezekani. Yaani haiwezekani dabi, yani wao tukaruhusu kubeba mzigo pale wakaondoka. Watu wache sisi kapa, dunduka hawa, dunduka tuliomtoa sisi mwenyewe ubavuni kwenye mbavu ya mbavu. Alafu leo aje abebe kombe pale, ananyanyua kwapa namna juu, eka eka. Sisi nembo tutaiweka wapi? Heshima ya Yanga Afrika ni kubeba vikombe. Sio heshima ya Yanga Afrika kushangilia mwezi. Heshima ya Yanga ni kubeba kikombe. Kwa maana hiyo nyinyi sio katokono ubaili wana Yanga. Pambaneni kwenye matawi, sio ukati tu. Alafu nyinyi wenyekiti wa matawi na makatibu wenu na waratibu, sio mnaanzisha matawi, ni wakati wa kuipambania Yanga Afrika. Ni wakati wa kuipambania Yanga Afrika. Tunataka kombe, sio mnakaa mnabishana mchezaji fulani nzuri, mchezaji fulani nzuri. Nzuri. Takataa huyo. Wakati huu kuamka, matawi mmekaa bla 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 nyingi. Mnaangalia maslahi yenu tu, mmekuwa chumia tumbo. Pambaneni, Yanga Afrika inataka kombe pale. Inataka kombe lile, inataka kombe la kule. Wewe dunduka kaka.